Kwa hiyo wewe haukutuambia sisi mapema ili tujue ni namna gani ya kujikinga, ukatuacha ili mje mtule nyama vizuri tukiwa hapa kwenu.
Ah, sio hivyo shemu, umenielewa vibaya.
Vibaya?
Chris, hebu subiri.
Sio nisubiri. Kwanza wewe hujanileta hapa. Aliyenileta hapa ni Musa, sio wewe. Musa, nahitaji niondoke nyumbani sasa hivi.
Chris, mimi nimekuelewa. Hata mimi nahitaji kurudi nyumbani. Shemu alikuwa anajieleza hapa ni jinsi gani ya kuweza kumsaidia yeye pamoja na mdogo wake na hata mdogo wangu pia.
Musa, mimi ngoja niongee jambo na niwe muwazi. Mganga ndiye aliyetusaidia hadi sasa tunaonana na nyinyi. Hivyo basi katueleza kila kitu kuhusiana na hii familia na ukoo wao wa kichawi. Sasa unaposema sijui shemeji ongee nini, mimi naona hata haisaidii. Musa, nimekuja hapa kuchukua kila kilicho changu niondoke. Sina shida na gari yako, hata kwa miguu nitaondoka. Shemeji, nipe begi langu niondoke.
Kaka, utanisamehe, hata mimi naondoka. Shika funguo zako. Shem, ningependa tuondoke pamoja.
Hapana, mimi kwa sasa siondoki.
Mimi naondoka, siwezi kuendelea kuishi huku.
Kaka, wewe waache tu aondoke, na kama wifi naye anataka kuondoka mwache. Kaka, wewe nyamaza, wala hata usilie, wewe waache tu aondoke.
Mke wangu, kama mtoto akizaliwa akiwa wa kiume utamuita Didas, na akiwa wa kike utamuita Colette.
Shem, baki salama.
Vipi? Mbona watu wanakimbia ovyo?
Nyumbani kwenu kuna mamisukule.
Msukule?
Ndio. Na nyinyi familia yenu.
Hebu twende. Lecho, ina maana umeyafungulia? Na huyo ni nani? Si baba huyo?
Ndio hiyo siri niliyokuwa nataka kukuambia.